Mfungaji bora msimu uliopita. Tunamzungumza kwa sababu ni mfungaji bora wa msimu uliopita. Rais wa hawa ametanabaisha, inawezekana wakampoteza. Umekataa kuhusu Faisal, najua nani Aziz Ki pia unataka kukataa. Kwenye mpira wetu wa nchi tunaweza tukapoteza mchezaji mwingine mzuri kwenye msimu uliopita. Hii unaweza kusemaje bwana? Kwa maana yako unaona heri tu itokee ama unafikiri tunatokea tubakishe wachezaji wakubwa ili mpira wetu uendelee kukua ligi namba 6 barani Afrika hii?
Unajua Isike, na niuliza mimi lazima nijibu.
Sasa si mambo ya mpira haya, nani mtu boli?
Kuna somo maalum linaitwa la propaganda.
Leo kumtaja Manara hapa.
Na propaganda kuna aina tatu siku zote nasema.
Twende shule.
Kuna black propaganda, black and white propaganda na kuna white propaganda.
Black ni ipi? White ni ipi? Black and white ni ipi?
Black and white propaganda maana yake nakutana na Isike dakika mbili namsifia ubora wake, nazungumza ukweli namna ambavyo alivyo. Nikienda dakika mbili station na mpaka matope Isike.
Hiyo ndo white and black. Unachanganya wewe ueleweki kama ndo mnakuili. Huko unang'ata huko unapuliza.
Kuna white
Bwana wewe.
propaganda. Isike amevaa kanzu, lakini kanzu alovaa Isike haikumpendeza. Nahitaji kwenda kuisafisha kanzu ya Isike nyeupe, lakini kasemi nyekundu.
Wewe unasifia tu. Usiku ni asubuhi.
Alafu kuna black. Hiyo Isike vyovyote hata ukiwa na gari nasema sio ya kwake, kazima.
Gari ya shemeji yake.
Kwa hiyo alichokuwa anatumia jana mheshimiwa, katumia propaganda.
Engineer Hersi. Kwamba sio ukweli ndio kuniambie.
Na hii yote wanataka kuboost usajili wao kwa sababu umefeli. Na kuthibitishia mimi, hakuna kiongozi yoyote anaweza kukataa. Aziz Ki amesaini Yanga miezi mitatu iliyopita nyuma.
Kisugu taratibu basi unatukimbiza sana.
Huo ndio kweli bwana.
Rais wa klabu ameongea, rais wa klabu anasema asilimia.
Huyo huyo rais huko ushahidi kaongea, Aziz Ki ameshasaini Yanga hapo nyuma. Walitegemea watabusti usajili kwa Clatous. Boost hamna, amekufa. Wakaona ngoja tumtupie Mpumelelo Dube, labda tutabusti. Ngoma hakuna, wakaona tunafanyaje? Tutafute ngoma na sisi tujulikane kwenye usajili tumo. Hivi kweli Kaizer Chiefs serious kabisa, timu ya pili kwa uwekezaji kwenye bara la nini? La Afrika. Wamtake mchezaji Dar es Salaam Young Africans, wanaweza kucompete?
Unazungumza Kaizer au Mamelodi? Maana hapa
Mamelodi wanaweza kucompete?
Hapana.
Mamelodi wanamtaka mchezaji ndani ya Simba Sports. Sisi tunaweza kucompete na Mamelodi kwa uwekezaji? Tusidanganyane.
Mo tajiri nambari top 10.
Mimi nazungumzia uwekezaji wa timu.
Kwa timu haiwezekani. Haiwezekani.
Isike, waambieni hawa, sisi ni watu wazima, waache na hizi propaganda. Kwa hiyo mimi niwathibitishie huyu mchezaji bado yupo na ataendelea kuwepo, na hakuna timu inomtaka,
Kisugu unabeba zamana, unabeba zamana Kisugu. Umma anakusikiliza.
haipo.
Rais wa hiyo klabu amesema, yani unajua kinachonipa shida sasa hivi umesema kwamba miezi mitatu nyuma tayari amesinya.
Isike, Isike,
Naam.
hapa tuko maeneo gani?
Tuko mjini Dar es Salaam.
Maeneo ya Posta, katika mtaa wa Samora, ndio mtaa ambao wanakaa watoto wa mjini.
Wewe huyo. Wewe huyo.
Azizi ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Azizi ni mchezaji wa Dar es Salaam, amesaini contract na Dar es Salaam Young Africans miezi mitatu nyuma iliyopita. Hizi propaganda achana nazo.
Kwa nini unamtumia Aziz Ki? Yaani unafikiri kweli ndo ataboost hicho kitu unachozungumza?
Leo kama inasikika kwamba Mamelodi wanamtaka, Kaizer wanamtaka, Al Ahly wanamtaka, Yanga wakambakisha, uone aliyembakisha anapata sifa? Uone kwamba amepambana au unatingisha kichwa sasa? Bwana, chukua kamera umuone kwamba watu wanatingisha kichwa kakubali.
Kwa hiyo hii ni kete muhimu kaisukuma Engineer Hersi, si ndio?
Ile pasi ya mbele mtoto wa mjini unamjua bwana engineer. Mtu amekulia Kinondoni bwana.
Kaona mo. Kaona mo na trend sana hapa katikati, kaona haiwezekani.
Mtoto wa mjini anajua kutengeneza mipango. Akaenda kabusti kule kwenye Toyota. Lakini ukweli kuna muda lazima tuzungumze.
Kweli.
Ujasiri wa Simba hauwezekani ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Au wanaweza wakafanya Dar es Salaam Young Africans endapo huyu mchezaji hawana shida naye tena kwenye klabu yao. Leo huwezi kunambia Zimebakia siku 15 dirisha la usajili fanyeje? Lifungwe. Key player kama Azizi, alafu kwa watu utangaze eti Azizi hajasaini contract na Yanga. Hii yaingia akilini.